Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na Jacqueline WOLPER.
Wolper. Sure.
E bwana, kwa kumbe Jacqueline WOLPER hana mimba.
Jackie hana mimba kulingana
Unakumbuka ile interview yake ambayo aliongea kwa madaha kabisa?
akasema tena sasa hivi najisi kama vile nimeshajaa kibendi, inabidi si niende wapi hospitali kupima.
Nikitoka hapa tu hospitali.
Nikitoka tu hapa ndio hospitali. Na Juma Lokole akaja akatupostia kwa mara ana mimba. Unaona watu wengi tulikuwa tunaamini ana mimba, na kuna siku moja aliposti akiwa anatembea, watu wakaanza kusema Jackie naona tumbo limetangulia mbele sasa hivi, naona mimba itakuwa na miezi kama 4 hivi. Nasema da, akasema hongera bana, kwa sababu tunataka hivi, kwa sababu tumeagizwa na Mwenyezi Mungu kwamba tuje tujaze dunia, basi acha waendelee kuijaza dunia.
Nakubali.
Hata kama sisi tukishindwa kujaza, basi wenzetu tutakuwa wameshawakilisha. Kwa sababu Jacqueline WOLPER asipojifungua, asipoijaza dunia, nani atakayejaza? Wewe usipoijaza, nani atakayejaza? Maana yake dunia inabaki na nafasi yake ya kutosha.
Hayupo. Empty.
Kwa sababu tuliamini hivyo tulio wengi, lakini Jackie maneno yake mwenyewe, alafu wewe nani upinge?
Kwa sababu ni maneno yake. Mwenyewe akaongea, wewe ni nani upinge?
Unampinga mhusika? Akakwambia mimi namiliki kitu fulani alafu unampinga, wewe ni nani umpinge? Umeona? Sasa watu wanakuja kushangazwa na interview ambayo alifanya, ilikuwa ni siku yake ya juzi, kwa sababu ilikuwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Aliweza kuongea mambo mengi sana, alielezea maisha yake. Kwa sababu unajua siku ya kuzaliwa kwako kidogo ndio utoe historia kidogo.
Yeah.
Vipi kipindi unazaliwa vipi, ulikuwaje?
Kitu gani unachokipenda?
Mama ashakusimulia simulia, unapenda nini, unachukia kitu gani? Ndio maana aliweza kufunga mambo mengi sana ambayo anapenda. Pia kidogo mara moja moja kidogo mimi napenda hata pia kutumia nini tu vinywaji. Natulia, napenda sana kunywa, siwezi nikaficha. Aliweza kuongea vitu vingi vingi sana kwamba napenda kushtua nyongo kidogo, unasafisha koo.
Lakini vile vile akasema kwamba kitu ambacho kikubwa ambacho nakiomba ni yeye apate uwezo wa kuwa na mimba, wa kubeba mimba na kuacha nembo, kubeba mimba na kupata mtoto, ule mtoto abaki kama nembo duniani.
Duniani. Kikubwa ndo hicho kwamba huyu mtoto wa fulani anakiomba.
Kwa hiyo anasema ndo kitu kikubwa ambacho anakiomba kila siku kwa Mungu. Kwa kusema hivyo, manake hana mimba.
Ya atakuwa na mimba,
Namuomba Mungu nipate uwezo wa kupata mimba.
wa kupata mimba. Kwa maana yake yani jiuze kupata uwezo, lakini hana mimba.
Wa kupata mimba. Manake hana mimba. Karima Story akaja akaandika kwamba da, maskini WOLPER, utapata tu, endelea kumwomba Mungu. Hivi kwa nini mastaa wanateseka sana swala la kupata watoto? Hilo kwa kweli ni swali gumu, alafu ni kubwa.
Swali la kujiuliza. Unajua ukiangalia kuna baadhi, lakini ni baadhi ya mastaa. Kushika wakina Aunty Ezekiel wana watoto, tena mtoto wa pili sasa hivi hongera kwake. Irene Uwoya ana mtoto. Unaona kwa ambao mastaa ambao tunawafahamu, Gigy ana mtoto, ni Wema Sepetu na Elizabeth Michael na mastaa star.
Maanake ni WOLPER, Wema na Elizabeth Michael.
Basi taje ndugu yangu, mbona unasahau Mheshimiwa
Mimi simetaja nanili Wema nani Jokate.
Mheshimiwa Jokate. Wapo wengi wengi ambao hawana watoto, lakini huo ni swala la muda. Wanasema wengine kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko
Huyu hapa anasema kwamba tatizo walitoa sana mimba kipindi wanaanza kuwa mastaa, alafu leo hii wanalilia watoto. What is a shame.
kwamba tatizo walitoa sana mimba kipindi wakiwa wadogo, sometimes kipindi hawajawa mastaa.
Kipindi hawajawa mastaa.
Kwa kumbe waga ni tatizo hilo ndugu yangu. Kwa unazikuta unaharibu kizazi.
Mwingine akasema kwamba kweli shida yao ni wanapenda sana kutoa mimba kipindi wanaanza kuwa mastaa. Kwa sababu kwamba ni kweli kujifanya wao wanapendwa na wengi, na wakizaa wanapoteza muda. Hakuna kitu kibaya kama kutoa mimba ya kwanza, ni hatari mno tena sana. Yupo huyu Wema anasema kwamba yupo huyu Wema ndo malaika sasa hivi, cha moto wanakiona, halafu nini wanamuitaga Zari kizee, kumbe ukizaa kamwili kwamba kanajirudi tu kuwa katoto, utazani wa miaka 18.
Kajirudi. Kwamba yupo nimeona hapo na Leisi, sijui yupo Wema na Leisi.
Kwamba yupo Wema Raisi pia.
Okay, yeah. Kwa manake na Leisi nasikiaga sasa ishasimulia kwamba mimba ishaitoka mimba yake ya kwanza kitambo sana.
Kwa sasa hivi Kumbe wanasema kwamba kutoa mimba ya kwanza ni hatari.
Mpaka sasa hivi kutoa mimba ya kwanza Ni hatari sana kiafya.
Wanasema kwamba walikuwa wanadhani kwamba kuzaa utakuwa mzee.
Unaharibu status yako.
Lakini sasa hivi Zari anazidi kupamba moto kwa sababu amezaa, lakini kama
bado amerudi pale pale. Okay.
Hivi hata Diamond naye alisema kwamba hivi kuna wengine wanasema kuzaa watapoteza ustaa wao.
Watapoteza ustaa wao, ya. Kwamba aliwaambia kuzaa nao lakini wakawa wanampiga chenga kwamba mimi siwezi kuzaa bana, sasa hivi nikishazaa sasa hivi nitaharibu kila kitu. Unaona, kwa anataka kwanza ale bata. Kumbe mwisho wa siku ndio mambo kama haya. Lakini sisi tunaombea wapate watoto kwa sababu unajua kuona mpaka kama mfano kama Jackie anaongea maneno kama yale. Ni kitu ambacho anawishi. Amekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti lakini hafanikiwi kupata Hapati mtoto.
mtoto.
Kwa hiyo unaweza kupata hata mwanaume unayempenda na mwanaume akakupenda pia. Lakini sasa kikwazo kaja kikubwa, kwa nini wewe upati mtoto? Kwa hiyo inabidi tuachane mimi niweze kupata mtoto. Unaona? Hicho kitu kinauma sana.
Ningesema kwamba kabisa kwa kweli. Yaani mimba ukisha unazitwaga tu, lakini ukija kutulia kwanza kuzitafuta haziji. Ndivyo zilivyo.
Kweli? Kwa hata ndugu yangu ukija ukapata mdada ukambebesha mimba, kubali mlee. Ikubali ile situation Labda yeye mwenyewe ile kikango kiwe juu yake.
labda yeye ndo atoe mwenyewe.
Yani kikango kile cha mafuta atakuwa amejirushia mwenyewe. Kwa sababu wewe ukishiriki ile dhambi ndugu yangu, wewe pia utafikia hatua unapata mwanamke wako kwa sababu umefunga ndoa. Ilikuwa ni changamoto. Alafu mwanamke akasema mbona mimi na itafikia mwanamke mbona mimi na mtoto huko nyuma nishaye kuzaa, yuko nyumbani.
Kwani wewe katika pita pita zako hujawahi kushiriki?
Naona wewe una mpaka sasa hivi
hujawahi kushiriki kutoa na nini?
Na mimi? Mimi bado na. Mpaka kuna watu wanaomba kushauri Mungu, Mungu na mimba. Nifanyeje mimi? Nasema acha lea.
Ukisharuhusu.
Ukisharuhusu fanya hivi, ukielekeza dawa tu kwamba dawa gani? Mbona dawa nyepesi sana. Wewe umeshiriki katika dhambi, manake na utapigwa pigo. Kwa hiyo tuwe makini sana ndugu yangu. Hatari sana.
Kweli. Umeasa kwamba kwa kweli kabisa walijua kuzaa ni kufujika. Anasema kwamba walijua kuzaa ni kufujika baada ya kuja Zari kuonesha watoto ni ufahari, ndo wanataka na wao watoto. Wanaweza kwamba omba Mungu akufundishe kunyamaza, shame on you. Kwa sababu kwamba inaweza ikawa unachokiongea kweli au si kweli, kwa sababu hakuna aliyeweza kuprove hilo. Cha msingi ni kuwa positive, kuwa positive tu kwa kila unachokiandika kwenye social media, cause kwenye maisha kila binadamu ana mapito yake. Na anasema kwamba na kuvaa kiatu cha mwenzio ni ngumu mno, awe mzuri awe mbaya wako. Unaona, huyu hapo anamshambulia mtu aliyekuja na kutoa comment hapa hivi kwamba tatizo alitoa sana mimba bado wako wadogo.
comment ya mimba kipindi bado wadogo,
Kwa sasa kwamba kama umeniwahi, anasema kwamba kama vile umeniwahi, mimi mwenyewe nitaka kusema hivyo hivyo. Inaonekana walitoa sana mimba hawa watu, ila kama ni hisia zetu Mungu atusamee tu, ila kama ni kweli inabidi watubu na waombe sana Mungu, siku moja atawabariki. Unaona eh? Kwa sababu kwamba kwa nini Mungu asikupe mume kwanza ndio akujalie watoto?
Kitu kizuri sana.
Mwanadada WOLPER, mume anaye tayari.
Anaye ana mchumba kabisa. Rich Mtindo tunamfahamu wote eh? Kwa hiyo manake basi anachokiomba yeye anamaanisha.
Hapa sasa kwamba si anaishi na boyfriend wake, mume sio lazima bwana. Sasa kwamba 100% hilo ni la msingi mno. Asante kwa kumkumbusha. Kwa sasa kwamba kwa dunia ilipofikia, mi naona bora watoto, hata ukifa leo utapata hata mtu akuja kukuombea na kukufanyia usafi kwenye kaburi lako. Anasema hayo mambo ya ndoa, amefariki mumewe atakataa tu hivi hivi miaka yote bila kuoa mwingine. Okay, kwamba Okay, anasema kwamba hayo mambo ya ndoa, akifariki mumewe atakaa hivi hivi bila kuoa mwanamke mwingine.
Anaweza akakaa hivyo hivyo. Okay.
Sio kweli. Kwa sasa kwamba upo sahihi kabisa, ila mtoto na mume, mimi naona mtoto ndo bora zaidi. Mwanaume mwenyewe hawa labda ubahatishe. Anasema kwamba wenye afadhali, ila wengi wao hawana maana. Kwamba atakuchiti, atakuolea mke wa pili au mchepuko kibao, bora watoto tu. Wanawake wengi hawatuamini siku hizi.
Wanatamani tu apate mtoto afu ampende mtoto wake.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.